Habari za afya, marafiki zangu, karibuni tena kwenye kipindi chetu cha afya. Leo tuna mada muhimu sana. Video iliyopita tulizungumzia zaidi jinsi ya kutambua vidonda vya tumbo bila kutembelea daktari. Tulijadili dalili kuu kama vile maumivu ya tumbo, kichefuchefu na hata kutapika damu. Natumai mmeelewa vema dalili na viashiria vyake. Ni muhimu sana kujua dalili hizi mapema ili kupata matibabu yanayofaa. Leo tutaenda hatua nyingine mbele. Tutaangalia jinsi ya kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia tiba asilia. Tutaangazia tiba asilia za vidonda vya tumbo. Mimea kama vile aloe vera, tangawizi na asali zinaweza kusaidia kupunguza maumivu na kuponya vidonda. Ni muhimu kukumbuka kwamba ushauri wangu sio mbadala wa ushauri wa daktari. Tiba hizi ni za kusaidia tu na sio mbadala wa matibabu rasmi. Ikiwa unahisi maumivu makali au dalili mbaya, tafadhali wasiliana na mtaalamu wa afya haraka iwezekanavyo. Usichelewe kutafuta msaada wa kitaalamu. Lengo langu hapa ni kuwapa maarifa ya ziada ili muweze kujitunza vizuri zaidi. Afya yako ni muhimu, na kujua jinsi ya kujitunza ni hatua ya kwanza kuelekea maisha yenye afya. Wengi wetu tunakimbilia dawa za kisasa tunapokuwa wagonjwa. Tunaziamini kwa sababu zinapatikana kwa urahisi na mara nyingi hutoa matokeo ya haraka. Lakini je, wajua kwamba kuna tiba asilia ambazo zinaweza kupunguza makali ya vidonda vya tumbo? Tiba hizi zimekuwa zikitumika kwa karne nyingi na zinaweza kuwa na manufaa makubwa. Ndiyo, zipo, na nyingi kati ya hizi ni rahisi kupatikana na kutumia. Unaweza kuzipata jikoni mwako au hata kwenye bustani yako mwenyewe. Kwa mfano, asali mbichi ina uwezo wa kuua bakteria wabaya tumboni, wakiwemo wale wanaosababisha vidonda. Asali pia ina virutubisho vingi vinavyosaidia kuimarisha kinga ya mwili. Pia, mtindi mtamu bila sukari unaweza kusaidia kupunguza kiungulia na kuharakisha uponyaji wa vidonda. Mtindi una probiotics ambazo ni muhimu kwa afya ya mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Mazoezi, unaweza ukawa unajiuliza. Ndiyo, marafiki, mazoezi sio kwa ajili ya misuli tu bali pia kwa ajili ya afya ya utumbo wako. Mazoezi mepesi kama vile kutembea au yoga yanaweza kusaidia kupunguza msongo wa mawazo, ambao mara nyingi huchangia katika kuongezeka kwa uzalishaji wa asidi tumboni na kusababisha vidonda. Section 4: Lishe bora, msingi wa afya ya tumbo. Unachokula ndicho unachokuwa. Msemo huu wa wahenga una ukweli ndani yake. Lishe bora ni muhimu sana katika kudhibiti vidonda vya tumbo. Hakikisha unakula mlo kamili wenye virutubisho vyote muhimu, ikiwemo matunda, mboga mboga, nafaka zisizokobolewa na protini zisizo na mafuta mengi. Section 5: Marafiki na maadui wa tumbo lako. Kula hiki, epuka hiki. Katika sehemu hii, tutachunguza vyakula ambavyo vinaweza kuwa na athari nzuri au mbaya kwa afya ya tumbo lako. Ni muhimu kujua ni vyakula gani vinavyosaidia na vile vinavyoweza kuleta matatizo. Vyakula vingine vinaweza kuwa marafiki wa tumbo lako, wakati vingine vinaweza kuwa maadui wakubwa. Kwa mfano, vyakula vyenye virutubisho vingi vinaweza kusaidia kuboresha afya ya tumbo lako. Marafiki wa tumbo ni pamoja na ndizi, ambazo zina virutubisho muhimu kama potasiamu na nyuzinyuzi. Parachichi, ambayo ina mafuta mazuri na vitamini, na oatmeal, ambayo ni chanzo kizuri cha nyuzinyuzi na inaweza kusaidia katika usagaji wa chakula. Hizi husaidia kupunguza asidi tumboni na kuzuia matatizo kama kiungulia na vidonda vya tumbo. Kula vyakula hivi mara kwa mara kunaweza kusaidia kudumisha afya bora ya tumbo lako. Maadui wa tumbo ni pamoja na vyakula vya mafuta mengi, kama vile vyakula vya kukaanga na vyakula vya haraka. Vyakula hivi vinaweza kusababisha matatizo ya usagaji chakula na kuongeza asidi tumboni. Vyakula vikali, pombe na kafeini pia ni maadui wa tumbo lako. Vyakula hivi vinaweza kusababisha kuongezeka kwa asidi tumboni na kuzidisha vidonda. Hizi huongeza asidi tumboni na kuzidisha vidonda, na hivyo ni muhimu kuepuka vyakula hivi ili kudumisha afya bora ya tumbo lako. Usisahau kusubscribe kupata video inayofuata ambayo itaongelea vidonda vya tumbo na mlo na vyakula vinavyoweza kukusaidia au kukuumiza. Tutakuwa na maelezo ya kina kuhusu jinsi ya kudhibiti vidonda vya tumbo kupitia mlo bora. Tutaenda kwa undani zaidi kuangazia mlo bora kwa afya ya utumbo wako. Kwa heri kwa sasa. Kumbuka, afya ya tumbo lako ni muhimu kwa ustawi wako wa jumla.